Na mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Taifa wa Chama cha Mapinduzi CCM Sadifa Juma Khamis amewaomba wananchi kujitokeza kwa wingi kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura pamoja na kupigia kura katiba inayopendekezwa ili kutimiza haki yao ya msingi katika kupiga kura na mchakato wa kupata katiba mpya. Mwenyekiti huo ametoa wito huo jijini Arusha katika mkutano wa hadhara wakati wa zoezi la kusimika kamanda wa vijana wa CCM wilaya ya Arumeru Mathias Manga, ambapo ameomba wananchi kuisoma na kuielewa katiba inayopendekezwa ili kufanya uamuzi sahihi wakati wa kuipigia kura. Sechelela Kongola anatuarifu zaidi kutoka Arusha.
Chama wa Chama cha Mapinduzi CCM pamoja na wakazi wa jiji la Arusha wamekutana kushuhudia zoezi la kumsimika kamanda wa vijana wilaya ya Arumeru mkoani Arusha Mathias Manga, ambaye amesimikwa na mwenyekiti wa Umoja wa Vijana CCM Taifa. Mara baada ya kumsimika kamanda huyo, mwenyekiti wa CCM Taifa Sadifa Juma Hamisi akawataka wananchi hususan wazee na vijana kujitokeza kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura pamoja na kuipigia kura katiba inayopendekezwa.
Nyinyi ndio mtakaotuletea katiba. Sisi tumependekeza, mna hiari yenu kukubali au kukataa, lakini kabla hujakataa isome katiba inayopendekezwa, angalia mapungufu yake, angalia na ubora wake kabla hujakataa. Maana ukiangalia ukiona kuna faida nyingi, basi pigieni kura ya ndio. Faida katika katiba hii inayopendekezwa zimo nyingi.
Kamanda huyo aliyesimikwa Mathias Manga amesema atahakikisha anaendeleza ushirikiano na wanachama kwa lengo la kuleta maendeleo.
Nataka niwahakikishie chama hiki tukishirikiana hakuna lisilowezekana. Chama hiki tukiwa na upendo yote yanawezekana. Lakini tukisimama majukwani tukiahidi, tukisema bila kushirikiana, hakika hatutaweza kufaulu.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Arusha Onesmo Ole Nangole amesema chama kinawategemea vijana katika kulinda nchi na kudumisha amani.
Tunawategemea vijana katika kulinda nchi yetu, nchi yao, kuitetea chama chetu. Na sasa katika kipindi hiki kigumu tunapokwenda kwenye uchaguzi, tumejipanga kabisa vijana wawe mstari wa mbele katika kusimamia chaguzi zinazoanza mwaka huu katika mkoa wetu wa Arusha.
Tunatamani Arusha yetu iwe na amani. Tunatamani Arusha yetu iwe ni sehemu ya biashara, kila mtu aje na afurahie Arusha.
Pia amewataka wananchi kuendelea kudumisha amani ya nchi iliyopo ili kujenga imani kwa wageni wanaotoka nje ya nchi na kuja nchini kutembelea vivutio vilivyopo, kwani ndio kitovu kikubwa cha uchumi wa nchi.